Wamiliki wa makampuni wametakiwa kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa ndani ya siku 21 kwa wakala wa usajili makampuni, biashara na leseni BRELA ili zifanyiwe kazi ya utambuzi na msajili kwa mujibu wa sheria. Taarifa zaidi na Laudens Simkonda.
Ni mkutano wa siku 2 ambao umewaleta pamoja wamiliki wa makampuni, wanasheria na washauri wa biashara mkoa wa Mbeya kupata elimu kuhusu dhana mpya ya wamiliki manufaa kwenye makampuni hayo. Kaimu mkuu wa sehemu ya makampuni kutoka BRELA, Leticia Zafu, ameelezea umuhimu wa dhana ya wamiliki manufaa katika kuwasilisha taarifa za makampuni.
Katika makampuni yote ambayo yamekwisha kusajiliwa BRELA, tutahitaji kujua wanufaika halisi wa zile hisa ambazo zinaonekana ndani ya daftari la msajili wa makampuni. Nani ni mnufaika halisi wa hizo hisa? Hiyo ndo maana halisi ya dhana mmiliki manufaa. Ni mmiliki yule ambaye ananufaika kabisa mwishoni na zile hisa ambazo ziko ndani ya kampuni.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Mbeya, Alfred Chapa, amesema serikali imeboresha sheria ya makampuni ili kudhibiti baadhi ya mambo ikiwemo utakatishaji wa fedha.
Katika kampuni ambazo taarifa zao ni muhimu kwa sasa za kikodi pamoja na kudhibiti utakatishaji fedha haramu, rushwa na ufadhili wa vitendo vya magaidi. Kutokana na marekebisho hayo, BRELA ikishirikiana na wataalamu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliunda kanuni chini ya sheria ya makampuni.
Afisa biashara mkoa wa Mbeya Stanley Kibakaya ameiomba BRELA kuweka taarifa hizo kwa lugha ya Kiswahili ili iwe rahisi kwa wamiliki wa makampuni kujaza.
Tuwaombe wenzetu walioko wengi ni Watanzania na ni Watanzania ambao wanajua Kiswahili vizuri. Tuwaombe kabisa hizo fomu, najua wenzetu wa BRELA ni wasikivu, muweze kuzibadilisha hizo fomu ziwe katika lugha za Kiswahili ili wengi waweze kujaza hizo taarifa.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameelezea umuhimu wa dhana hiyo katika kusaidia kuweka uwazi wa taarifa za umiliki wa makampuni.
Tunawashauri wateja kwamba wanatakiwa waingize kweli taarifa zao kwa sababu pia ya kuleta mapato ya serikali na nini, yani serikali inatakiwa ijue kabisa kuna kampuni fulani labda iko maeneo fulani ambayo inahusika na hivi.
Kuna sheria ambazo zimekuwa zikihuishwa, tumekuwa tunakawia sana kuzifahamu, na leo wamekuja kwa ajili ya sheria hii ya kuelekeza namna gani sisi wamiliki tunanufaika na mfumo huu wa wamiliki manufaa.
Katika kusogeza huduma za usajili wa makampuni, biashara na leseni, pia BRELA imekasimu madaraka kwa maafisa biashara wa mikoa katika kusimamia zoezi hilo. Laudens Simkonda, Star TV, Mbeya.